Kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ile ya pili mstari wa 8 mpaka 11. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya mbingu. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Twajua kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tuko mbele zako asubuhi tena. Kuna kitu umekusudia kwa ajili yangu, kwa ajili ya mama yule, kijana yule, baba yule, ili kusudi apate kujengeka na kuokoka na kupata neema kusikia uzima ule uliouandaa kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Najiweka wakfu mikononi mwako, unitumie vile ambavyo umekusudia kunena, ili watu wako wakasikie yaliyo makusudi yako kwa ajili ya maisha yetu. Katika jina la Yesu, Bwana ukatubarikie nasi tukapate neema ya kusikia na kuona, katika jina la Yesu. Amen. Somo unayeandika, andika nguvu ya jina la Yesu. Nguvu ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza alijinyenyekesha hata mauti ya msalaba, naye Mungu akamwadhimisha, akamkirimia jina lipitalo majina yote, ambapo katika hilo jina kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa hakika huyu alikuwa Kristo. Haijalishi ulikuwa mtu gani. Mimi huwa nawaambia, kuanzia wewe unayejijua ni mwanadamu, wewe unayejijua ni mwanadamu, haijalishi hata wewe unayenitazama saa hii, wewe unajua ni mwanadamu, lazima jicho lako utamwona Kristo, magoti utapiga na ulimi utakiri mbele zake. Biblia haisemi uongo. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alikirimiwa jina lipitalo majina yote, ambalo katika hilo kila vitu vinatendeka. Tena anatuambia wale walio watoto wa Kristo, yule mwovu hawagusi, yule mjaribu hawagusi, bali hujilinda na dhambi. Sikiliza, jana nikawa nazungumza nao hao watu walikuwa hapa, nikawauliza mmeokoka? Mashetani bado yamo. Mmeokoka? Mna roho wa Mungu kabisa tunaye. Kwa hiyo wako wawili ndani, roho wa Mungu na shetani wako ndani. Jamani yeye, hata kama umeokoka eti unajaribiwa. Nikamwambia kweli, una Roho Mtakatifu na Yesu wako wote ndani, huko ndani na shetani. Bwana asifiwe. Nikamwambia hamjaokoka, njoni asubuhi. Ndio nilikuwa namuulizia hapa hajafika. Tusidanganyane. Ukiokoka tusidanganyane kwamba shetani utakana mashetani, Yesu yuko ndani. Biblia imetuambiaje hapa? Waraka wa kwanza wa Yohana sura 5. Anazungumzaje? Hujilinda walio wa Kristo hujilinda, naye yule mwovu Ibilisi afanyaje? Hamugusi. Amekugusaje? Kuna mlango umeachia wazi. Bwana asifiwe. Ukiwa na Yesu Kristo una vyote. Shetani hata kupepesa pepesa kama anavyokutekenya leo. Anakugaragaza anavyotaka yeye kwa sababu hauna. Bado Biblia inakwambia ukiwa naye una vyote, na wala yule mjaribu hakuwezi. Tena wewe hujilinda na yule mwovu Ibilisi. Bwana asifiwe. Tunaelewana hapo? Tunaelewana hapo? Ninawaletea asubuhi ya leo jina lipitalo majina yote. Jina ambalo tumekirimiwa wanadamu, ambalo katika hilo tunaamuru vyote vinatii. Akija mwanga usiku ni kwa jina. Kwa jina. Kwa jina la Yesu. Naomba nisikie kwa jina la Yesu. Akija mchawi, akija mwanga, akija mvulana anataka kuzini na wewe, akija mdada anataka kukuangusha, ni kwa jina la Yesu kila kitu kinatii. Hakuna mamlaka iliyo juu ya Yesu. Hata malaika walioko juu mbinguni wanasujudu kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sikia, Biblia inatuambia sisi malaika juu mbinguni wanatutamani kwa jinsi ambavyo tumetengenezewa. Sisi ni miungu midogo, kwa sababu Biblia imetuambia tunao uwezo wa kuamuru vitu vikatii. Hiyo mamlaka tumepewa na damu. Na ndio maana vita ipo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tulichokusudiwa, tulichoahidiwa, tulichopewa, mamlaka tuliyopewa ni kuu mno.
Usione vita inakutekenya tekenya inatafuta kukuua. Sikia, Herode akatafuta kumuua Yesu. Hakutafuta kuua Yesu, alikuwa anatafuta kuua kilichoko ndani yake. Bwana asifiwe. Farao akaamuru watoto wa uawe wa kiume. Hiyo ilikuwa ni kumtafuta Musa. Sio Musa, ilikuwa kile kitu amekusudiwa asiweze kuwaokoa na Israeli. Lakini Yesu Kristo akiwa amekukusudia, hata waje wawanga watashindwa kwa jina la Yesu, watashindwa tu, kwa sababu umekusudiwa na Mungu na tumekusudiwa na Mungu. Hata wakutesa, usione mateso ulionayo mama, usione mashetani anakutesa, jirani yako anakunyanyasa, watu wanakutemea mate kwamba hufai. Hiyo ni kutafuta kile ulicho nacho. Wanakuchukia kwa sababu ya mzigo ulionao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaye mwinjilisti hapa, kijana wangu hapa. Analo jina lingine alilokuwa anatumia wakati fulani mahali fulani, wakati sio kwa Mungu, lakini hiyo ilikuwa ni shetani alikuwa anatafuta kumpeleka huko, kwa sababu angeendelea angetokezea kule kwa kina Sangoma. Sema amen. Angetokezea kina nani? Analo jina lake, kuna anaitwa nani?
Ibrahim ajibu.
Alikuwa anaitwa Ajibu. Haleluya! Sasa ni mhubiri wa Injili, sio mcheza mpira tena. Yesu alimtafuta na alipomtokea, hata wasimulia. Alipomtokea alimwambia cha kumwambia, I say, kuanzia leo kazi hiyo acha, nimekukusudia ukawaokoe waliopotea. Hawa hapa. Hawa hapa. Wamerudishiwa uhai. Kama angeendelea kusakata kabumbu, wangepatikana hawa watu. Bwana asifiwe. Umekusudiwa na Mungu, sema amen. Sema amen. Itaba imeitika, itaba imeitika, itaba imeitika, sema amen. Yesu Kristo anamiliki itaba. Hakuna mwanga, hakuna mchawi aliye juu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwisho, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Hakuna Farao, hakuna Sauli, hakuna mtu yeyote aliye juu ya Kristo. Kristo ni Alfa na Omega, hana mwanzo, hana mwisho, anaweza kuwa kila anataka. Wakati wana wa Israeli wanavuka, alikuwa njia. Anaweza kuwa kile unachotaka kuwa awe. Bwana asifiwe. Yesu Kristo anaweza kuwa vile unataka awe, uwe awe kwako. Unataka awe mponyaji, atakuponya. Unataka awe pesa, atakuwa pesa. Anasema mali na fedha na dhahabu zote ni mali yangu. Sasa ukienda kutafuta kwa mganga wa kienyeji pesa, atakupa sharti: nipe mtoto wako, mama yako au baba yako. Ukiwa na Yesu hana masharti. Sharti ni moja tu, kumpokea Kristo. Ukiwa naye unavyo vyote. Ukiwa naye unavyo vyote. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ukiwa na Yesu na nini? Una vyote. Una wasiwasi gani wewe? Bwana asifiwe. Ukiwa na neno, ukiwa na Yesu, Yesu ambaye ndiye kila kitu. Sasa tunateseka, tunahangaika sana makanisa leo, tunahangaika sana. Yaani Wakristo wanateseka sana. Tunao wengi tunakutana nao hapa, anakuambia nilienda kutafuta msaada kwa mganga wa kienyeji. Kwamba kwa Yesu humu ndani Yesu alishindwa. Sio Yesu alishindwa, wewe ndio ulishindwa kumtafuta. Yesu yuko pale pale. Bwana asifiwe. Yesu anahama. Haleluya. Siku moja nikawa nafanya maombi yangu kanisani jioni. Nikawa naomba naomba naomba, naona kuna giza giza. Baadaye nikaharibu anga. Nikasema najua Yesu uko mahali hapa. Naomba endelee kunifunika we. Kumbe Bwana alikuwepo, nilifikiri niko mwenyewe. Nikasikia mwili wote sha. Nguvu ikaanza. Nikafurika, nguvu zikaanza kutembea ndani ya lile kanisa. Usijidhanie kwamba Yesu hayupo, hata hapa hayupo. Yupo hata sasa. Ukiona umeone maskini, wewe umejipoteza. Ni wewe umeondoka kwenye njia. Ni wewe umeondoka kwenye reli. Bwana asifiwe. Mtafute Yesu. Ni wapi ulipomwacha? Ulimwacha kilabuni? Ulimwacha kwa wababa au kwa wamama? Ulimwacha kwa njia gani? Kusema uongo? Kusengenya? Bwana asifiwe. Mkae vizuri makanisani, mwe mnasikiliza wanachohubiri wachungaji. Japokuwa mapambano kwa wamesema wachungaji wa leo wanatafuta posho tu. Ni kweli. Lakini sasa nyie Sasa hivi Biblia inasema kila mtu ajililie. Jililie nafsi yako. Hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Tunatafuta kujinusuru jamani. Mimi nawakumbusha tena. Baada ya kufa ni hukumu. Baada ya hapa kuna maisha. Hapa tunapita. Hapa tunasafiri. Tunalewana mama pale. Hapa tunafanyaje? Tunasafiri. Sasa jitengenezee. Hapa tumekuja tu kwa kusudi maalum, lakini jitengenezee maisha ya hapa. Yasikuchukue sana hata ukaacha kumkosea Yesu. Yasikuchukue sana ukamwacha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yasikuchukulie muda sana. Tafuta sana ule uzima usioharibika. Hapa duniani jamani, dunia imeharibika, imeisha na imechoka. Akina Nuhu ndo walikuwa wanaishi miaka mpaka mia ngapi, 1000. Sasa hivi ukienda sana ni 90 kurudi nyuma. Ukienda sana. Sasa hiyo miaka 90 hapa duniani, alafu ukawa unayatimba tu kila siku ni uharibifu, alafu ukapotea. Jamani, wanasema baada ya hapa yale maisha tunaenda kuishi ni miaka mingapi? Eti tukishaondoka hapa duniani naishi kama miaka 90 maximum. Tukishaondoka aidha kuna mawili, kuna njia mbili baada ya kuondoka hapa, kuna jehanamu, kuna mbinguni. Tunaishi miaka mingapi kule? Miaka isiyo na hesabu. Itakuwa ni nini? Elia wangu uingie kule tena miaka isiyo na hesabu. Alikuwa ni mtu gani anatoa ushuhuda? Anasema utaenda jehanamu, akasema okay, kwani kule hamna wengine? Wapo. Ah, basi nitazoea. Utazoea. Utazoea jehanamu. Sikia, jehanamu watapewa miili yao ya kutokufa. Utasema kwamba nitateketea niwe majivu? Hapana. Hamna kuwa majivu kule. Ule huu mwili ndio unaweza kuwa majivu. Huu tulionao. Lakini baada ya kufa inabadilishwa miili. Ndio maana unaambiwa baada ya kufa tukienda mbinguni tutabadilishwa. Tutapewa miili ya kutokuharibika. Hii hapa niking'atwa na malaria na mbu ni malaria. Nikitikia vumbi ni mafua. Lakini ile miili tutakayopewa ni miili isiyoharibika, isiyougua. Ni neema iliyoje mama uweze kufika kule. Ni neema iliyoje kaka. Mama wewe, ni neema iliyoje kwa kae na Kristo. Tena amekuahidi akasema utakapofika kwangu kule utafanana na mimi. Unafanana na Kristo. Ujione kama ni neema. Uone kama umependelewa mwanadamu. Uone kama umependelewa kufanana na Kristo, kufanana na Yesu huyu ambaye anapitisha hewa. Hii miti hailishi chakula, inakula hewa ya Kristo. Inakuwa namna hii. Yeye mwenyewe anafanya kila kitu. Anaweza kutolea mfano. Umekaa hivyo hivyo akaminya hapo hapo, tunaona umekaa kumbe ulishaondoka. Ndivyo alivyo Kristo. Ana mamlaka, ana uwezo. Ndio maana ametutuma asubuhi ya leo tuje kwa mkazi wa Itaba, uisikie injili ya mwisho. Utaisikia tena, maana Kristo anakuja. Sema amen. Sema amen. Wakikutana na Yesu wanabadilishwa. Kamuulize Sauli, Paulo wa Tarso alipokutana na Bwana Yesu kilitokea nini? Alikuwa anaelekea wapi? Alikuwa anaenda kuwaua Wakristo. Sasa akakutana akasema leo ni zamu yako. Yesu mwenyewe akamtokea akamwambia leo ni zamu yako. Unajua hakuna mtu anaweza kukuweza. Wapo wengine asubuhi ya leo ni mawe ya baharini. Injili yangu wanasema hauisikii, ila utaisikia kwake siku akikuminya jicho moja halipo. Ndio utarudi kwa Yesu sema okay, wewe ni mwanaume kweli. Paulo akauliza unani wewe Bwana? Baada ya kumtwanga kofi moja macho hayaoni. Akamuuliza unani wewe Bwana? Maana hakuna angeweza kunifunga mimi. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuua Wakristo. Lakini alipokutana na Yesu alileta ubishi. Hapa katikati alileta ubishi. Jitafute wewe ni nani, usiingie kwa hasara kanisani. Kuna wengine wanaingia kanisani tu imradi wanakuwepo kuwepo. Usiwepo wepo bila huduma yoyote kanisani wewe. Bwana asifiwe. Yaani unakuja tu kuingia na kutoka. Sio shemasi, sio mzee wa kanisa, sio mfagiaji, sio mtu gani. Huna nafasi yoyote kanisani. Shetani atakutumia haraka sana kuliua kanisa. Akwambia ukikosa kazi nitakupa kazi ya kufanya. Ukikaa tu una kazi kanisani, shetani atakupa kazi, na kazi atakayokupa ni ya kuharibu kazi ya Mungu. Tunatafuta agent wa shetani, kumbe uko mule mule. Tumika. Unaingia kwamba umetafuta kale kadada kazuri kanacheza step. Bwana asifiwe. Tumeyaona na yaona hayo mambo. Na wadada pia hivyo hivyo.
Kaka. Tukiwakuta huyu ni kaka yangu, tunasali pamoja. Kaka yako eti mezaliwa pamoja. Nitumie ka vocha kaka, sina vocha leo. Bwana asifiwe. Tumie ka vocha, si ndio hivyo? Eti Elia akutumia ka vocha. Kana gharama mzee. Akisha kutumia ka vocha baadaye anakuambia nipigie, mbona hujanipigia? Hujanitumia ka message. Akisha kutumia ka kwanza, ka pili, ka tatu. Akikupigia mnaanza kuongea saa 2 mpaka saa 6 usiku. Ukitaka kwenda uani unamwambia nataka kwenda uani. Nikusindikize. Mmoja yuko Kigogo, mwingine Itaba. Nikusindikize. Nikusindikize. Kwenye simu hapo. Nikusindikize uani. Haya twende, fungua mlango. Nimeshafungua. Bwana asifiwe. Upone kwa jina la Yesu. Upone leo. Usilete mchezo kwa Yesu. Usimletee Yesu mchezo. Usimchanganye. Kama unataka kuoa au kuolewa. Kuolewa muombe Mungu akupe mume. Kuoa muombe Mungu akupe mke. Kuna wengine sio wanawake. Tumeyaona. Unaoa mke ambaye sio mke wako. Kesho zinaanza ngumi, mnaachana. Ulioa ambaye sio wa kwako. Unasikia kaolewa mahali fulani. Sasa hapo inakuwa jaribu kwako. Utaoa mke mwingine na yule bado akingalipo. Umejifunga mwenyewe. Bwana asifiwe. Mazoea yanamuondoa Yesu ndani ya maisha yako. Kumwacha Yesu ni kitu rahisi sana. Alafu niwaambie kitu kimoja, mkumbuke. Sikiliza wewe unaisikia sasa hivi. Wewe unaisikiliza sasa hivi. Kuingia mbinguni sio mchezo. Sio rahisi kama unavyofikiri, sio kuvaa sare na kucheza. Lazima ujikane, yako mambo madogo madogo unayo, inapaswa uyaachilie. Bwana asifiwe. Inapata uaache. Unapaki pembeni, unaona hiki kitu hakileti utukufu wa Mungu. Na kilikatazwa, Biblia inakataza. Unaacha. Ndipo utamuona Yesu. Bwana asifiwe. Vijana tunaelewana pale? Hapa tunaelewana vijana? Mwache ubishi. Kuna vijana wengine wabishi mpaka makanisani. Mchungaji anakuambia fanya hivi, unaita ugararizi. Hiyo ni pepo, hujaokoka wewe. Hujaokoka. Aliyeokoka sio mkorofi kama ulivyo. Aliye na Kristo sio mbishi. Abishi kama ulivyo wewe. Atatii. Kama ni la Mungu atatii, kama anaona sio la kimungu hili, lazima atahoji. Bwana asifiwe. Ni Yesu yule ambaye amepewa mamlaka vyote mbinguni na duniani, ambaye kila jicho litamuona. Ni Yesu yule ambaye ukiwa naye kila kitu unacho wewe. Ukimpata yeye umepata vyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuanzia ile juu mpaka chini. Tunataka kumuona Yesu akitembea katika maisha yetu. Makanisa ya leo hatumuoni Kristo. Sasa tunajiuliza, sikiliza, wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanaenda Kanani, alikuwa wanatembea na nani? Sikia, Biblia inasema hivi, wakati wa usiku ilikuwa ni nguzo ya moto, wakati wa mchana ni wingu. Likisimama wanasimama, likitembea wanatembea. Kanisa bila Yesu mnaelekea wapi? Mnaelekea wapi? Si shimoni hapo. Bwana asifiwe. Tunataka tumrudishe Yesu kanisani. Yesu arudishe kanisani. Yesu arudishwe kanisani. Tunaelewana pale? Yesu afanyaje? Ndiyo salama yako wewe unayetaka kwenda mbinguni. Wewe unayetaka kwenda mbinguni. Sisemi nyie, nasema anayetaka kwenda mbinguni. Salama yake ukubali asubuhi ya leo kutembea na Kristo. Usitembee kiasalasala. Usitembee pasipo kuona njia. Usitembee bila kuona unaelekea wapi. Usitembee kiasalasala, utakufa kinyamafu wewe. Na hautakuwa na faida. Bwana asifiwe. Ukiwa na Yesu ni mambo yote. Ukiwa na Yesu jini hatakusogelea. Ukiwa na Yesu hakuna jini wala jirani yako mwanga kukukaribia tena. Wala nyumba yako haitaingilika tena na wachawi. Wala watoto wako hawatateswa tena, kwa sababu yule naye ni mkuu. Sema amen. Piga Yesu makofi. Mwamba miamba, mwamba miamba. Sema hai. Simama juu, ni saa 7. Simama juu. Simama juu, pokea Yesu. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Sogea mbele. Wanyonge na wenye wakawa yeye na wapole. Nimesema mje sio muondoke. Katika vifungo vyote ambavyo umefungwa kwavyo. Kama uliteswa na shetani hata kutesa tena, ukubali leo kufungua moyo wako. Yesu aingie ndani ya moyo wako. Yesu aingie ndani ya maisha yako. Afanye upya maisha yako. Twende, twende, twende tu hivyo hivyo. Achana na intro, tembea naye tu hivyo hivyo. Yes. Funika macho yako. Utafakari jinsi unavyoishi na Kristo leo. Utafakari jinsi wokovu wako ulivyo.
Waita watakatifu
Unaweza ukaimba na mwimbaji hapa.
wako.
Sema kwa sauti, sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako asubuhi ya leo. Nami nakutaka uingie maishani mwangu tena. Unijaze nguvu. Nitembee na wewe. Nimechoka kutembea peke yangu. Nataka kukuona katika maisha yangu. Nataka kukuona kwenye huduma zangu. Nataka kukuona nyumbani kwangu. Ee Yesu, kwa kupigwa kwako niliwekwa huru, nilifanyika mwana. Yesu, nilipotea, leo ninarudi tena. Unifanye upya, unifanye kuwa wako miongoni mwa watakatifu wako. Kwa jina la Yesu ninakataa shetani na kazi zake na hila zake na ujanja wake katika jina la Yesu. Yesu njoo unifanye upya. Haya, anza kumwomba Yesu akurudishie tena wokovu ndani ya maisha yako. Pale ulipopotea urejeshe tena. Paza sauti yako, usinong'one, usinong'one. Yesu, wingu liko mahali hapa. Haya, kwa jina la Yesu, jina la nguvu na uweza, katika jina la Yesu ninatamka uweza na nguvu zianze kutembea juu yako. Pale ulipopokea tena kurejeshewa tena, nguvu za mapepo, nguvu za mateso, kila uwezo wa nguvu za giza zikapata kuachia na ukafunguliwe. Wokovu kaingia upya maishani mwako, wokovu kaingia upya katika nyumba yako, wokovu kaingia upya Bwana katika maisha yao. Bwana wa majeshi endelea kutembea. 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 Paza sauti, paza sauti, usifungue macho. Bwana wa Yesu, nisaidie huyu mtu, saidia huyu mtu, saidia mtu huyu. Kwa jina la Yesu, saidia huyu, saidia huyu, saidia huyu. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uwezo tena. Pokea nguvu tena katika jina la Yesu. Hamjaweka tu hapa. Weka huku, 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 weka huku. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Acha kunong'ona, mwambie Yesu una shida gani? Mwambie Yesu. Mwambie Yesu una shida gani? Mwambie Yesu, acha kunong'ona, Yesu anakusikiliza. Haya, nguvu ya mapepo. Vijana saidia huyu. Vijana saidia huyu. Kwa damu ya Yesu. Haya, nguvu za giza. Mateso. Kwa damu ya Yesu nakuamuru chomoka ndani. Chomoka ndani kwa damu ya Yesu. Haya, wewe ni vitega. Vitega. Wewe ni chini. Haya, nakuamuru kwa jina. Mwache kwanza mwambie hapa. Mwacheni mwambie hapa. Chomoka ndani, piga kelele nenda. Peleka ndani. Chomoka ndani. Chomoka ndani kwa jina la Yesu. Chomoka ndani kwa jina la Yesu. Chomoka ndani kwa damu ya Yesu. Chomoka ndani kwa jina la Yesu. Chomoka ndani kwa jina la Yesu. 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 Peleka mwambie huyu ana majini huyu makubwa. Ana wewe uganga huyu alienda kwa mganga na mashetani makubwa. Mshirika wa kila siku, wewe mshirika wa kila siku usinyamaze. Kiama. Haya, anza kuona kiama leo. Nena kwa jina la Yesu. Leteni sasa, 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 sasa. Leteni hapa, leteni hapa. Haya, chomoka nenda usirudi tena. Toa huyu mtoto, toeni huyu. Sasa mpeleke. Haya, leo. Mike vipi Mike?
Tuna maiki yenye uhai hapa. Nenda nenda. Kubaki. Kwenda kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwenda kwa damu ya Yesu. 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 Chomoka enda. Chomoka wewe. Chomoka wewe. Chomoka wewe. Chomoka wewe kwa damu ya Yesu. Chomoka wewe. Umekaa tumboni. Haya, chomoka. Chomoka nini? Haya, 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 haya. Chomoka nani? Kwa damu ya Yesu. Haya. Haya. Nenda kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu leo ni kiama. Leo mwisho. Leo mwisho. Uzima ukaingia ndani mwako kuanzia sasa. Jina la Yesu. Kuanzia sasa juu juu juu. Natamka uzima ukaingia kuanzia sasa. Uzima ukaingia kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Damu ya Yesu isafishe. Damu ya Yesu isafishe. Damu ya Yesu isafishe. Damu ya Yesu isafishe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda. Anza kwenda Yesu. Anza kwenda kwa jina la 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 Yesu. Kwa jina la Yesu. Wala kufunika mgongo. Mwekeni vizuri asivunje mgongo. Mchungaji unaweza kuendelea na vitu vingine, wewe endelee kuombewa. Bwana asifiwe. Tuliobaki hapa. Mtu amemweleza Mungu haja yake. Kila mtu amemweleza Mungu haja yake. Mnasikia ninachokizungumza? Kila mtu ameongea na Mungu haja yake. Amen. Basi Bwana abariki. Funika macho nikubariki. Usitende dhambi tena, usirudi nyuma. Tunza moto wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Tunza moto wa Yesu juu ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natamka uzima na ulinzi juu ya watu wako hawa. Kuanzia sasa ulinde nyumba zao, maisha yao ya kiroho na kimwili. Wakapokea uzima na wokovu katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo, wakakudumu katika wewe na hata waweze kuona ufalme ujao. Ni katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Turudi tukakae pale tusubiri taratibu nyingine. Karibu kiongozi wa ibada.
Bwana Yesu.
Neno linasema siku hizi za mwisho, Bwana yu karibu, anakuja na ujira. Siku inakuja tena ni ya kutisha. Ole watu wale watakaobakia. Neno linasema siku hizi za mwisho, Bwana yu karibu, anakuja na ujira. Siku inakuja tena ni ya kutisha. Ole watu wale watakaobakia we.
Kumlaki Mwokozi wetu Yesu akirudie.
Tazama wakati huo kutakuwa na njaa kubwa ya kutisha na magonjwa ya hatari. Watu watalia pia watasaga meno, wakisema heri wasingelizaliwa. Tazama wakati huo kutakuwa na njaa kubwa ya kutisha na magonjwa ya hatari. Watu watalia pia watasaga meno, wakisema heri wasingelizaliwa we.
Ndugu nakusihi uwe tayari sasa. Kumlaki Mwokozi wetu Yesu akirudie. Ndugu nakusihi tengeneza maisha yako. Ili uwe safi maishani mwako wewe. Ndugu nakusihi uwe tayari sasa. Kumlaki Mwokozi wetu Yesu akirudie. Ndugu nakusihi tengeneza maisha yako. Ili uwe safi maishani mwako wewe. Ndugu nakusihi uwe tayari sasa. Kumlaki Mwokozi wetu Yesu akirudie. Ndugu nakusihi tengeneza maisha yako. Ili uwe safi maishani mwako wewe. Nakusihi, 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 nakusihi.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.
Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia CGM4 Online TV. Usiache kulike, comment na kusubscribe. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.